Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Simba Sports Club wametoa taarifa kwa vyombo vya habari kikiwa ni kikao cha ndani cha nidhamu kutoka ofisi ya afisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo. Taarifa hiyo inasema klabu ya Simba ilifanya kikao cha ndani cha nidhamu Alhamisi Oktoba 3, 2019 na wachezaji tajwa hapo chini ambao sasa wameitwa kwenye majukumu ya timu zao za taifa. Kikao kilihusu tuhuma za wachezaji hao kushindwa kuhudhuria mechi za kanda ya Ziwa. Jonas Mkude, Gadiel Michael, Erasto Nyoni, Clatous Chama. Mechi zifuatazo ndizo zinazozungumziwa. Septemba 29, 2019 Kagera Sugar ikipambana na Simba Sports Club huko Bukoba. Septemba 29, 2019 Biashara United na Simba Sports Club huko Musoma. Mchakato kikao hicho cha nidhamu ulijali usawa na haki, ambapo walalamikiwa ikiwa walitakiwa kujieleza na mashahidi waliitwa ili kutoa ushahidi wao kuhusiana na suala hilo. Kwa mantiki hiyo, klabu ya Simba iliteua kamati huru ya nidhamu inayoundwa na wanasheria wanne kushughulikia suala hilo, kuhakikisha mchakato unakuwa na usawa na haki. Baada ya kumaliza kazi hiyo, kamati itawasilisha ripoti kwa mtendaji mkuu. Nitakapokabidhiwa ripoti hiyo, kwanza nitawasilisha matokeo ya maamuzi yake kwa klabu kulingana na maelezo ya wachezaji kabla ya kuitoa ripoti hiyo kwa umma. Klabu ya Simba itasubiri wachezaji hao wamalize majukumu yao ya timu za taifa kisha kukutana na wachezaji ili kumaliza sakata hili. Tofauti na taarifa za uongo zilizotolewa kwenye baadhi ya vyombo vya habari mbalimbali kwamba wachezaji hao wamesimamishwa kwa kipindi cha mwezi mmoja kufanya shughuli zozote za klabu, nathibitisha kwamba hakuna mchezaji aliyesimamishwa. Hata hivyo, walizuiwa kufanya mazoezi mpaka kilipofanyika kikao hicho Oktoba 3, 2019. Napenda kusisitiza kuwa suala hili ni la ndani ya klabu na litashughulikiwa hivyo. Pamoja na hayo, napenda kuwaeleza wanahabari kuwa klabu ya Simba imejikita kwenye haki na usawa na inahakikisha kuwa kunakuwa na nidhamu kwa wachezaji na benchi la ufundi na waajiriwa wa klabu. Pia ningependa kutoa taarifa kwa Francis Kahata aliruhusiwa kwenda Kenya kwa matatizo binafsi na tayari amerejea na kujiunga na timu, tofauti na taarifa za uongo kuwa hayupo na timu. Na wasihi waandishi wa habari kuripoti taarifa za kweli na kuacha kuzusha mambo yanayohusisha klabu ya Simba. Klabu haitatoa maelezo mengine tena kuhusiana na suala hili kwa sasa. Imetolewa na Senzo Mazingiza, afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.